Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezea na vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hichi ni moja kati ya issue ambayo of course imeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na imekuwa ni moja kati ya issue ambayo of course imezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba huyu bwana ni celebrity mkubwa ambaye anatokea hapa 255 na of course kiwanda kimezidi kumtambua kwa asilimia kubwa sana na ule mchango wake mkubwa ambao amezidi kuonesha kila siku, na of course ile impact ambayo amekuwa akiiweka ndio ambayo anazidi kumtambulisha zaidi na zaidi. So issue hii ikiwa inamhusu Zuchu ambaye of course ni mpenzi wa Diamond Platnumz, na hilo limekuwa liko wazi kwa asilimia kubwa sana, na idadi kubwa ya watu tumezidi kuona namna ambavyo wamekuwa wakiwa kwenye mahusiano yake mapenzi, na kila siku wamezidi kuexcel kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kinakuzidi kuongeza ule uhusiano wao uzidi kuonekana kwamba ni bora kila siku na umezidi kukua kila siku, kwa sababu kila mmoja amekuwa akionekana kwamba ana impact kwa mwenzie, na of course imezidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba amekuwa ni watu ambao of course wanazidi kuwa excel kila siku ambapo inaitwa leo, kwa sababu penzi lao bwana limekuwa likipitia changamoto na phases mbalimbali ambazo of course zimekuwa zikionekana zipo kwenye changamoto, kwenye mahusiano mengi. Kuna wakati wanagombana, kuna wakati wanapatana, kuna wakati bwana anakuwa anaingia katika quarrels fulani na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku bwana bado anakuwa anaendelea huko katika kuwepo katika njia moja kwa namna moja nyingine, kwa sababu Diamond Platnumz amekuja kurealize kwamba Zuchu bwana ndo mwanamke ambaye huenda ni wa destiny yake kutokana na caliber ambavyo yupo, lakini pia the way ambavyo anachukulia mambo, the way ambavyo amekuwa akipursue baadhi ya vitu na vitu kama hivyo. Amekuwa ni mtu ambaye ni wa kitofauti zaidi, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya pia ajikute kwamba anazidi kufurahishwa na uwepo wake katika maisha yake, lakini pia Zuchu naye anakuwa anafurahishwa na uwepo wa Diamond Platnumz katika maisha yake, japokuwa kuna changamoto ya vitu ambavyo of course amekuwa akiwish kuweza kuvipata kwa Diamond Platnumz, lakini imekuwa ni challenge kubwa sana kuweza kuvipata kwa muda huu, kutokana na kwamba Diamond Platnumz yupo na matamanio yake, lakini pia yuko na baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anavihitaji, lakini kwa upande wa Zuchu naye yuko na matamanio yake na baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anavihitaji. So kwa siku ya jana ambao of course ilikuwa ni moja kati ya shughuli kubwa ambazo zimeweza kufanyika ambao of course ni shughuli ya hujui naweza nikasema, siku ambayo of course Diamond Platnumz alikuwa anazindua moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho of course amekuwa akifanya for the years, na hii si nyingine bali ni Wasafi Festival, na kuweza kuintroduce list kubwa sana ya wasanii ambao watakuwepo kwenye Wasafi Festival, watakaweza kuperform na vitu kama hivyo katika mikoa mbalimbali ambao wataweza kuzunguka na issue kama hizo. Lakini jambo kubwa ambalo hili bwana limeweza kushtusha idadi kubwa ya watu ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kufunguka mambo mazito, ambapo of course haya mambo mazito bwana ndio ambayo ameweza kuonekana dhahiri shahiri bwana kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akidream vitu vikubwa sana, kwa kuweza kudai bwana ana ndoto kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa ni tajiri namba moja duniani, na kama unavyojua bwana, kuwa tajiri namba moja duniani basi ni kazi nzito zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu thamani ya fedha tu ya kutoka hapa Tanzania ni difference zaidi na thamani ya fedha ambazo ziko huko. Kumbuka kwamba kuna fedha kama zinaitwa rupia ambazo of course zina thamani kubwa, euro, dola ambazo of course ndizo ambazo zinaweza kufanya wakipima net worth zako pia kuonekana kwamba una utajiri mkubwa sana, mpaka ufike utajiri wa takribani dola za Kimarekani let's say bilioni 252 ambazo ndo za bilionea wa kwanza duniani, nikimzungumzia Elon Musk. So hiyo ndo interest ambayo Diamond Platnumz yuko nayo katika age ya miaka 35 right now, kuweza kuhakikisha kwamba anafikia hiyo ndoto yake kwa namna moja nyingine. So wakati anaendelea kufikiria hivyo bwana, mpenzi wake ambaye ni Zuchu amekuwa akifikiria naye vingine kwa kuweza kuhakikisha anatimiza ndoto zake ambazo hizi bwana amekuwa akizi dream kwa kipindi cha muda mrefu. So hichi alichoweza kukifanya of course kimeweza kufunga midomo idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha hoi watu wengi sana, kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba anaweza kafanya kitu kichi kikubwa na kuweza kudhihirisha ukubwa wake, kwamba of course mziki umekuwa ukimuingizia kipato kikubwa na ukizidi kubadilisha maisha yake kutoka kwenye stage moja kuelekea kwenye stage nyingine ya kimaisha, kwa sababu amekuwa akidream kuweza kuhakikisha bwana anaenda kuishi maisha fulani hivi ambapo of course anaweza akamfanya akawa mtu mwingine kwa kiasi kikubwa sana. Anahitaji sehemu ambazo zitakuwa zinampa peace of mind, kila kitu, kila detail ambayo anakuwa anaiona basi inakuwa inamfanya pia anakuwa ni mtu ambaye ni new katika masuala ya kufikiria na kuweza kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuweza kujihakikishia maisha yake yanakuwa katika means ambayo yanakuwa ni bora zaidi, na hili ameweza kudhihirisha kwa namna moja au nyingine baada ya kuweza kudondosha mjengo huu mkubwa na mkali kama hapo unavyouona. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa.
Wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu imekuwa ikimuhusu huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course inaonekana dhahiri shahiri kwamba kiwanda cha music kimekuwa kikimlipa fedha nyingi sana na kizidi kubadilisha maisha yake katika level moja kuelekea katika level nyingine, ambapo of course amekuwa akionekana dhahiri shahiri kwamba anazidi kuelevate kwa ukubwa huo kwa kiasi kikubwa sana. So hii issue bwana imezidi kumfanya bwana kuzidi kuokota fedha nyingi sana kwenye digital platforms, lakini pia kuweza kupata madili mengi ambayo of course haya anazidi kubadilisha maisha yake kutoka kwenye movement moja kuelekea kwenye movement nyingine, na kumfanya pia kuwa ni moja kati ya watu ambao of course wanazidi kuexcel kila siku na kuzidi kuchange maisha yake, kwa sababu ameweza kutimiza ndoto yake ya kuweza kuangusha mjengo huu ambao of course unaenda kubadilisha historia ya maisha yake kwa namna moja ama nyingine. So hii issue bwana inazidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba hii inaleta impact kubwa sana katika maisha yake na kuzidi kubadilisha pia namna ambavyo amekuwa akifeel na kuweza kuona kwamba ndoto zake bwana zinazidi kutimia right now, kutoka kwenye kuchukuliwa poa na idadi kubwa ya watu, lakini right now watu wengi wameweza kumchukulia katika userious baada ya kuweza kuonesha huu mjengo ambao of course ni wa thamani ya pesa nyingi sana, na of course hata Diamond Platnumz amekuwa surprised kuweza kuonana nao, kwa sababu imekuwa ni shughuli ambayo imemkuta ghafla, hata mwenyewe hakutarajia kwamba Zuchu anafanya makubwa haya nje ya, naweza nikasema, nyuma ya pazia kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.